Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Mtazamaji wa PMTV, karibu sana katika PMTV News, na tunaendelea na mwendelezo wa matukio mbalimbali ambayo yameweza kutokea sehemu mbalimbali za Tanzania, ambapo katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT Jokate Mwegelo ameingia mkoani Ruvuma tangu Disemba 13 mwaka huu na kupokelewa na uongozi wa chama pamoja na UWT katika mkoa huo wa Ruvuma. Jokate aliyeteuliwa na kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa Oktoba mosi mwaka huu pia alitembelea katika kijiji cha Tanga wilayani Mbinga alikozaliwa marehemu baba yake mzazi Albani Konstantini Ndunguru. Lakini huku ndiko kwao Mheshimiwa Jokate, ambapo wakazi wa Mbinga wamemkaribisha na kumwambia karibu Mbinga mbinguni. Ukaribisho huu uliambatana na misafara ya bodaboda, wanachama pamoja na wazee wa kimila wakiweza kumlaki Mheshimiwa Jokate Mwegelo. Ziara hii ni moja ya mwendelezo wa ziara alizozifanya pia katika mikoa ya Dar es Salaam, siku ya kwanza kabisa akipokelewa kwenda kuchukua barua yake ya uthibitisho, lakini pia alipita katika mikoa ya Dodoma, akuacha pia kupita katika visiwa vya Zanzibar, huku pia alipata ziara moja tu ya mwaliko kule mkoani Tabora, akipita huku na huku pia kusikiliza kero mbalimbali za wananchi na kuweza kupata majibu. Hii ni kutokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi katika miaka mitano hii hapa. Chama hicho pia kinachotawala kwa sasa hapa Tanzania kimekuwa kikitumia fursa hiyo kwa sehemu zake mbalimbali katika jumuiya zake mbalimbali kama za vijana, wazazi pamoja na UWT ili kuweza kujibu kero za wananchi, ambapo Jokate amesimama katika upande huo. Jokate ni mfano wa vijana walioaminiwa na Chama cha Mapinduzi kwenye kutumikia nafasi mbalimbali kutokana na uwezo wake wa uchapaji kazi, na hii ziara ya Ruvuma ni moja ya kazi za UWT ambazo ameaminiwa kuzifanya tangu alipoteuliwa miezi miwili iliyopita. Ameonyesha pia kuanza kuwajali kina mama na kupinga masuala ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake. Pia aliwahi kushangazwa na mmomonyoko wa maadili katika jamii, akisema imefikia kipindi mzazi anamwogopa mtoto wake kuliko mtoto anavyomwogopa mzazi miaka ya zamani. Kwa sasa hivi hakuna kitu kama hicho, akiagiza jamii ianze kuwa mfano wa kuweza kuwanyoosha watoto katika familia. Lakini pia aliwahakikishia wanawake kujiandaa kusimama wao wenyewe kuweza kugombea majimbo katika uchaguzi mkuu ujao, kwa sababu tayari ameshashika panga hilo, na mwanachama yote mwanamke ndani ya CCM awe imara kabisa kifua mbele kuweza kwenda kugombea nafasi katika majimbo na si kutegemea tu nafasi za viti maalum. Hiyo ni ziara ya Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT Jokate Mwegelo katika mkoa wa Ruvuma. Bado yupo huko na mengi ambayo ataweza kujiri. PMTV News tutakuwa tukikupatia. Kwa leo tuishie hapo. Mimi ripota wako naitwa Juma Idi, mpaka wakati mwingine endelea kutazama PMTV Tanzania. Bye bye.